Crazy Rocket now available on PMBet.
Kuelekea mchezo wa dabi kati ya wenyeji Simba Sports Club wakikaribisha Yanga Sports Club utachezwa tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, ameweza kuwatoa hofu mashabiki wa timu hiyo na kuwaambia wasiende katika mechi hiyo kinyonge. Wana imani kubwa na timu yao na wanaamini watafanya vizuri katika mchezo huo licha ya kwamba wanacheza na mkubwa mwenzao. Bwana. Wasemaji wameanza kutamba, lakini hii mechi ni kama Ahmed kwa sababu ni ya kwake, manake ana trend yeye zaidi. Lakini jana walikutana kwenye hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuhakikisha kwamba wanaita mashabiki kwa pamoja. Na miongoni mwa vitu ambavyo baada ya ile tukio kumalizika, Ali akana taniana na Ahmed anamwambia wajaze. Waambie wenzio, akamwambia ndio. Yanga wazee.
Yani kwamba wachezaji wa Yanga
Yaani kwamba Ali anaamini Ahmed anawajaza mashabiki waje, akiwa anaamini timu yao bado.
Na Ahmed Ally naye anamwambia kwamba Ally Kamwe, wachezaji wenu wengi wanalingana umri na kocha.
Na kocha.
Akawa anasema hebu mrekodini hichi kipande.
Mlikodini we, naitaka hii kae. Tunza risiti.
Ni kama ile mechi ya KMC dhidi ya Yanga wakati Chukuchuku anamwambia kwamba najua hichi kipande utakata wapelekee kina Pacome.
Bwana, dabi imeanza kupamba moto.
Of course ukiangalia, lakini binafsi naona kama kuna namna imemezwa
Na nani?
na baadhi ya matukio makubwa ambayo yanayoendelea hapa nchini.
Yeah.
Ukipita kwenye page ya PMTV ya Instagram, ya nani, ya YouTube, si ndio?
YouTube, yes.
Nilikuwa namuonyesha Bwana Raymond hapa. Arusha kuna tukio kubwa sana ambalo linaendelea la watu wenye range. Umeelewa?
Range Rover.
Land Rover.
Land Rover, umenielewa? Lina trend kwa asilimia kubwa. Ukiachana na hapo, kuna zoezi la watu kujiandikisha kwa ajili ya kwenda kuwachagua wenye viti wa serikali za mitaa. Hapo hapo tuna tukio la timu yetu ya taifa ambayo inaenda kwenda kucheza hapo kesho.
Yeah. Kesho.
Muda upo, na ndio maana ukiangalia Ahmed Ally, Simba wamefungua hamasa zao, nadhani ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Lakini mpaka sasa hivi unaona kama mwitikio sio mkubwa sana.
Yeah.
Yaani hii mechi itapewa airtime pengine siku ya Alhamisi.
Yeah.
Ikitokea Taifa Stars hajapata matokeo mazuri, na maana mjadala mkubwa kwa mkia Jumatano utakuwa kwa nini tumeshindwa kuwafunga Kongo, si ndio?
Yeah.
Nadhani labda tupate matokeo mazuri, pengine ndo inaweza isiathiri hii trending ya dabi. Lakini binafsi naiona ni dabi ambayo kwa upande wa Simba wana siku kama mbili za kuhakikisha kwamba wanapiga PA kuwaita mashabiki uwanjani.
Lakini Ray, hivi mechi ya dabi Simba na Yanga inahitaji hamasa hiyo kubwa?
Naam. Well, kuna vitu ambavyo mimi naamini vinapunguza utamu wa dabi. Vitu hivyo ni kucheza dabi nyingi. Yaani sasa hivi tumekuwa na dabi, yani kwa msimu unaweza kukutana na dabi 4 mpaka 5 kuna muda. Kitu unapokiona sana, unapokichezea sana, kuna muda unapoteza ile ladha ya kukitamani kuwa nacho muda mrefu. Lakini pia matokeo kuwa one sided, yani matokeo kuwa upande wa Yanga kwa hizi mechi almost 3 kwa sasa hivi ni kama imepunguza ladha ya dabi. Yani watu wanakalculate kabisa, okay, mshindi atakuwa Yanga. Kuna watu tayari wameshaanza kuwa na hizo mindset. Kwa hiyo nafikiri mechi kuchezwa nyingi dabi, yani utakuta wanacheza hapa kwenye ligi, utakuta wanakutana labda robo finali ya FA ama nusu finali, utaenda kwenye Mapinduzi utawakuta, ukienda kwenye Muungano utawakuta. Mechi zimekuwa nyingi sana za dabi na inapoteza ladha. Yani ile dabi ilikuwa ni kama sikukuu, yani unaipata mara mbili, ikienda sana mara tatu mpaka mara 4 kwa msimu. Lakini sasa hivi it's quite possible kupata dabi 6 kwa msimu.
Yeah.
Na kitu unapokuwa mara nyingi, unapokula mara nyingi, sasa wewe unakula labda kila usiku unakula wali. Kuna muda tu utakukinai. Dabi imeanza kuwakinai watu. Sasa hii hawa maafisa habari wakina Ahmed, wakina Ali Shaban Kamwe wanatakiwa kuja na kitu cha tofauti kuhakikisha basi wanaendelea kuweka ladha kwenye dabi, kwa sababu inaangaliwa sana. Yani imekuwa ipo kila muda. Lakini pia matokeo kuwa ya upande mmoja ni kama ushindani umeanza kupungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu Young Africans is far far better kuliko klabu ya Simba. Hata kwenye hii dabi wanavyoingia, Yanga bado ni far better kuliko klabu ya Simba, na there is a big chance Big big chance kwamba Young Africans ataibuka na matokeo kwenye huu mchezo kuliko klabu ya Simba, na akiibuka inakuwa dabi ya 4 mfululizo.
Yeah.
Obviously tena inaenda kupunguza ladha ya dabi. Unajua dabi ni ile bana tupa ni kutupie. Sasa sio na kupiga na kupiga na kupiga na dabi inapungua ladha. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuhakikisha huu mchezo wanashinda ili kuhakikisha wanaendelea kuretain ile umuhimu wa dabi, yani ile hadhi ya dabi.
Sasa
Lakini dabi ya upande mmoja mimi sidhani kama it's quite, yani ni kitu kizuri, kwa sababu watu wanapoteza interest. Dabi zimekuwa nyingi na anayefungwa anakuwa ni mtu mmoja, interest inazidi kupotea taratibu.
Sasa nini Simba afanye? Kwa sababu unajua manake ukisema inapoteza ladha, manake ni kama Simba anakuwa yani amekuwa mnyonge sana.
Pata matokeo ni mnyonge kwenye hizi mechi tatu, yani ni quality naamua.
Manake ni quality.
Wewe hata nikikupangia kikosi hapa shehe wangu, yani mchezaji mmoja mmoja, ndio maana nakwambia Simba inatakiwa kwenda kushinda hii dabi.
Kwa hapa wakulaumiwa nani sasa? Okay.
Yani hicho ndio kitu ambacho pekee ambacho kitarudisha hadhi ya dabi, kwa sababu sasa hivi ni one sided game.
Kitarudisha. Yeah.
Yani ni unaenda unajua Simba basi akijipapatua, yani Simba anaenda kujipapatua kwenye dabi, kwenye hizi dabi tatu ambazo zimepita, kwa sababu alikuwa anazidiwa kila kitu, quality kuanzia kwenye wachezaji, watu wakiwa uwanjani, jinsi ambavyo wanaenda kuzibeba zile mbinu,
Ndio.
Technical staff.
technical staff, kuna muda umoja, ile umoja wa kuanzia juu uongozi mpaka kuelekea kwa wachezaji, watu wote wanakuwa wanazungumza lugha moja. Lakini Simba utakuta kuna makando kando, mara huyu anasema sijui kachukua hela, huyu kafanyeje. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinafanya Simba waingie mnyonge, sio quality peke yake. Kuna vitu vya ndani ya uwanja, lakini pia kuna vitu vya nje ya uwanja ambavyo vinaifanya klabu ya Simba ingie kwenye dabi ikiwa wanyonge.
Yeah.
Kitu ambacho anatakiwa kwenda kukibadilisha this time around, pateni matokeo, rudisheni ile hadhi kwamba hii ni dabi ya ushindani, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni dabi jina, yani kwamba ni vilabu vya Kariakoo.
Yes. Imekuwa dabi inacheza.
Yani mimi sasa hivi mimi naita hivi mechi ya watani wa jadi. Mimi kwangu sio dabi mpaka pale ambapo Simba ataenda kupata matokeo ndo nitaamini okay, sasa pata matokeo mara ya kwanza, ya pili, hapo ndo tunaanza kuamini dabi imerejea. Lakini kwa sasa hivi mimi naamini hizi ni mechi za watani.
Sema kwa msimu huu hamasa bora ambayo mimi nimeiona ni hamasa ya mechi ya Yanga dhidi ya Vitalo.
Yeah. Ndio.
Msemaji wa Vitalo, si ndio? Kila mmoja kwenye makaratasi alikuwa anauona uwezo wa Vitalo namna gani ambavyo pengine Young Africans wanaweza wakashinda mechi zote mbili. Lakini angalia alichokifanya msemaji.
Yeah.
Of course naye alikuwa anajua ubora wa timu yao uko vipi, ubora wa Yanga uko vipi, lakini angalia namna ambavyo alikuwa anawapa pressure nani?
Yanga.
Young Africans. Na sio kwamba wachezaji, benchi la ufundi hawaoni mambo ambayo mara nyingi huwa yanaendelea huku nje ya uwanja. Kwa mfano alichokuwa anakizungumza Ahmed Ally, Gamondi analingana umri na baadhi ya wachezaji wake, si ndio? Gamondi vitu vinamfikia. Kwa mfano baada ya mechi ya kwanza Gamondi anashinda goli 4 dhidi ya Vitalo, alimfuata msemaji akamwambia kwamba hichi nilichokifanya kwa sababu ya maneno ambayo ulikuwa unafanyaje unaongea dhidi ya Yanga.
Nazungumza
Kwa hiyo tulikuwa tunakuonyesha standard ya timu yetu iko vipi.
ilivyo.
Kwa hiyo huwa anafika moja kwa moja. Lakini jambo jingine la Ahmed Ally alichokifanya, nadhani kama sio Jumamosi, Jumapili, aliingia kinyonge. Of course lazima wape heshima, lakini alikuwa anawaambia kwamba tunaenda kucheza mechi ngumu, mechi ya kijadi, lakini tunaenda kukutana na wakubwa wenzetu, of which sijakiona kikitokea kwenye misimu hii miwili ya Ahmed Ally kuzungumza kama vile
Mkubwa.
Yani wewe piga tu hesabu zako kwa hii misimu miwili, mechi ipi ni bora kwenye ligi?
Au mfano wakati Simba anatawala, si unaona ilivyokuwa mechi ya dabi inavyokuwa ina Simba na Yanga.
ilikuwa na hamasa.
Ilikuwa ina hamasa, hata Yanga wenyewe walikuwa hawakubali.
Angalia ile ya Yanga, yes, walikuwa hawakubali.
Ndo maana nikakuuliza swali fupi, kwenye hii misimu miwili mechi gani ni bora kwenye ligi? Timu gani na timu gani ikikutana?
Ami Azam na Yanga.
Azam na Yanga
Umeona?
inaenda kutupa,
Kwa nini Azam na Yanga na sio Simba na Yanga?
haitabiriki mechi ya Azam na Yanga.
Na quality zilikuwa zinakaribiana.
Yeah.
Yes.
Yaani
Mechi ilikuwa inaamuliwa kwenye maeneo mengi sana uwanjani.
lakini pale ambapo Simba anakutana na Yanga ni kwamba bana, ni wakubwa wa Kariakoo.
Lolote linaweza likatokea.
Yaani ni wakubwa wa Kariakoo.
Na muda mwingine usione bato kwa bato.
Yeah.
Yaani labda unaweza uka expect labda bato mara nyingi inaweza ikawa kwa Kibu.
Yaani at least mechi ambayo niliona Simba wamecheza vizuri, mechi ambayo wanafungwa goli 1-0 hii ya Ngao, na kama wanaweza wakakichukua kile wakakiweka kwenye mechi inayofuata wakaongeza ufanisi, dabi inaweza ikachangamka.
Hii ya ngao.
Lakini kama wataingia dhof bin hali se Yanga anaweza wakaharibu siku ya watu.
Ah?
Yani quality ambayo wako nayo ise, yani Ni kubwa sana, yani ukiicompare na klabu ya Simba, with no disrespect kwa kile ambacho Fadlu anajaribu kukitengeneza, lakini Yanga wako far ahead. Yani Simba wako kwenye kutengeneza,